Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa ma'a adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-umma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fi dunya wal akhirah. Amin. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu watukufu, baada ya utangulizi huu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah. Leo tutazungumzia inshallah juu ya adui namba moja wa mwanadamu, na hii ina mnasaba kidogo na ibada ambayo wenzetu wamemaliza hivi juzi tu kuifanya, na sasa wako kwenye maandalizi ya safari ya kurejea makwao, ibada ya hija. Katika matukio au matendo yanayofanywa katika ibada ya hija ni tendo la kumpiga mawe shetani. Huenda mimi na wewe na mwingine Tukawa tunaghafilika na kiumbe huyu na hatumfahamu. Ile falsafa ya kupigwa mawe pale nini maana yake? Waturuki na wao wameweka shetani wao wanapiga mawe. Allahu aalam, sijui wanakusudia kitu gani, kama ni istihzai au kama ni kuonyesha hisia zao juu ya watawala wale waliowaweka, lakini hilo tendo wamelifanya. Ndugu zangu, shetani ni zaidi ya tunavyovuta picha au tunavyodhani. Utatembea kwenye Qur'ani sura kama 3-4 hivi, tuziangalie hizi aya namna gani Allah alivyozimalizia na nini ambacho wanatueleza katika aya hizi, kisha tuelezane huko mbele vipi shetani anafanya kumpoteza mwanadamu. Ndio tutaweza kujua kumbe si adui wa kawaida wala si adui wa kufanyiwa maskara, bali watu walipaswa mikakati na mbinu zote waziwekeze hapo katika vita kati yao na shetani. Katika Suratul Baqara 168 Allah anatueleza, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile tunavyoviotesha katika ardhi, katika vile vinavyopatikana kwenye ardhi, halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo ni halali halafu ni safi. Kuna falsafa ndefu katika maswali ya vyakula, food production, food hygiene. Nini anatakiwa mwanadamu ale na namna gani, na si chochote anatakiwa mwanadamu kula. Kinaweza kuwa halali lakini kisiwe tayyib, kikamletea madhara na magonjwa chungu mzima. Kiingia katika tibu nabawi, katika mlango wa maradhi au magonjwa, ndiyo utaona pale kuna vyakula ni halali lakini sheria inamzuilia mwanadamu. Ni mlango mrefu katika mambo ya fiqhul muamalat, hatukusudia kuingia hapo. Aya inaendelea, wala tattabiu khutuwati shaitan, wala msifuate khatwa, mienendo, ay turuk ashaitan, njia za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yake shaitani kwenu nyinyi sio rafiki, sio kipenzi, sio mlinzi, wala si kiumbe wa kusahibiana naye, kwa kuvashwa pete mtu, kuvashwa mahirizi, akaweka chumba cha kiza hivi, anafungua mwenyewe tu, akawa na shetani wake na anajisifu kabisa, ananiletea mapesa, nalala naye, ananipa utajiri, ananipa kinga, mimi namiliki, mimi natuma kadha wa kadha, kama tunavyoona katika mitandao na vyombo vya habari. Bali kuna watu wanajisifu kabisa, wamepanda vyeo na wao ni watu wa ulimwengu mwingine. Sasa si Waislamu wa kawaida, vyeo vyao ni vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wana uwezo wa kuwaita majini na kuwatumikia au kuwatumikisha katika baadhi ya mambo yao. Na mtu anajigamba, tokea mimi nianze kuwatumia hawa, maisha yangu yamebadilika kwa hakika, nakula ninachokitaka sio ninachokipata, Navaa ninachokitaka sio ninachokipata. Manake anatuonyesha kwenye muamala wake na majini kuna mafanikio makubwa sana, na kwamba bado sisi wengine tuko nyuma, tunakula chochote tu kama kuku anayetembea, kakutana na mzoga, kakutana na andazi, mpunga watu umeanikwa. Ndio sisi ambao bado hatujakubali kuwapokea majini. Huenda hafahamu Muislamu majini ni viumbe wa aina gani, na huenda akida ya mtu haiko sawa, ndio maana anafikia kuyahalalisha na kuyapigia debe hayo. Allah muumbaji anasema kuleni katika tulivyokuwekeeni katika ardhi vilivyo halali, vilivyo vizuri, na acheni kabisa kufuata tabia, mienendo, njia za kishetani kwenye machumo yenu, kwenye riziki zenu. Innahu lakum aduwwun mubin, kiumbe huyu kwenu ni adui aliye wazi. Akatueleza tena 208 Bakara hiyo hiyo, kule katumia ya ayuha nasu, enyi watu. 208. Sasa anazungumza na watu maalum wenye sifa ya imani. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika wema, ingieni katika Uislamu kwa ujumla. Kwenye malezi yenu muukamate Uislamu, kwenye mavazi yenu muutazame Uislamu, kwenye biashara na machumo ukamateni Uislamu. Hakuna mahali Uislamu una pengo hivi au mnahitaji kukopa sehemu nyingine. Kama ni arzaki zimeshaelezwa, njia za kutafuta wepesi katika maisha zimeshaelezwa, na Qur'ani imetoa miongozo mingi sana. Mwenye kumwamini Allah na akamcha Allah kisawasawa, Allah anasema tutamfanyia wepesi katika mambo yake. Fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man ata wattaqa, vitu viwili, shay'ain ithnaini, a'ta al-infaq wattaqa wa taqwa Allah wa sadaka bil husna, na akayasadikisha mema. Fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia sisi wepesi katika mambo yake yote. Wa amma man bakhila wastaghna, ama aliyefanya ubakhili na akadhani amejitosheleza yeye. Alipoambiwa atumie mali awatazame watu hakutaka, kaona mali ni ya kwake, kachuma kwa uwezo wake, asishughulishwe namna ya kutumia, ni khiari yake mwenyewe. Bakhila wastaghna fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi lakini katika mazito na magumu na kuharibikiwa na majanga. Kwa hiyo Qur'ani haihitaji kutafuta jini aje akutemee mapesa wewe ukapewa masharti magumu na mazito, mwingine alale chooni tena chini kwenye tiles, mwingine maisha yake ana jumba ni palace, lakini analala kwenye sanduku kama maiti. Mwingine anatakiwa asile kizuri, asivae kizuri, wala asiendeshe vipando vizuri, au asimsaidie yoyote katika watu wake wa familia. Na haya yameelezwa kwenye vitabu hivyo ambavyo watu wamesoma na wakafitinika.
Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate mienendo ya kishaitani, innahu lakum aduwwun mubin. Aya ikamalizia kwa kilima ile ile, huyu kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Kuna viapo vingi ameweka kwa Allah, kuna ahadi nyingi ameweka kwa Allah juu ya kumpoteza na kuhakikisha mwanadamu haongokewi. Mathalan, baada ya kulaaniwa akafukuzwa katika rehma, anamwambia Mola wake, fabima aghawaitani, kwa sababu umenipoteza, umenilani mimi na kunifukuza katika rehma, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi nitawakalia katika njia yako iliyonyoka, sitawaachia akaifuata haki. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea min baini aidihim, mbele yao, nitawaharibia akhira yao, sitowaacha. Kama tutakavyokuja kuona kwenye khutuwati, vipi mpaka mashekhi wakubwa maduati Waislamu wanavyochukuliwa na shetani na kuharibiwa akhira zao. Wa min khalfihim, na nitawaendea nyuma yao, dunia wanayowacha nitaiharibu. Anachokiwacha nyuma Muislamu, ima ni mali yake au watoto wake au matendo yake. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu kulluhu illa min thalathi, isipokuwa matatu, yeye amekufa yanaendelea kumuingizia. Shetani anasema nitayavuruga, akhera naiharibu na dunia watakayoiwacha naiharibu pia. Wa an aimanihim, na yale mema mimi nitayavuruga, nitawapamia, nitafanya talbis, nitafanya tazyin, watayafanya lakini sivyo unavyotaka, ninavyotaka mimi. Mtu anaingia msikitini anasali, lakini haongozwi na swala, anaongozwa na matamanio ya nafsi, hisia zake. Fakhalaqa min ba'dihim khalfun adau salata watabau shahawat, watu wameipoteza swala, wameiwacha swala, wanafuata matamanio ya nafsi. Akatuambia tena Allah katika An'am, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, katika wanyama hawa wako mnaowatumia kama ni wabeba mizigo yenu au vipando mnasafiria, kama alivyosema Allah kwa pengine, wayahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus, wanakupelekeni masafa ya mbali, maeneo ambayo msingeweza kuyafikia kwa miguu ila kwa tabu mno, lakini mnakwenda kwa wanyama kwa wepesi. Na wengine zina litarkabuha wa zina wa farsha, mnatengeneza nyumba, mavazi. Kulu mimma razakakum Allah, kuleni katika wanyama hawa wale ambao Allah amekuwekeni ni riziki, ni chakula, na wanajulikana wanyama ambao ni chakula. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate mienendo khutuwat turuq ashaitania, kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. 142 An'am. Akatwambia Allah kwenye Araf, Shaitani alipokwenda kumshawishi Adam na mke wake, akawadanganya kwa ushahidi wa uongo na akawapa nasaha, inni lakuma la minan nasihin. Adam, hujakatazwa kula huu mti, isipokuwa ukila, ila an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, mtakuwa malaika wawili au watakaoishi milele. Akamlia viapo vya uongo, kama mimi nakunasihi, sikulazimishi. Fadallahuma bighururi, akawapa ushahidi wa uongo na ulaghai. Allah anasema falamma dhaqa shajara, walipoonja walipokula mambo yakaharibika. Badat lahuma sawatuhuma, kile kilichofichwa kikaanza kujitokeza. Watafika yaksifani alayhima min warakil janna fanadahuma rabbuhum, Mola wao akawaita, alam anhakuma an tilkuma shajara, siku wakatazeni nyinyi kula mti huo ambao tayari mmeshakula, na nikakuambieni wa akul lakuma inna shaytana lakuma adun mubin. Swati Yusuf kaota ndoto, kamsimulia baba yake, anaambia mwanangu, ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndoto yako ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, watakufanyia shari, watakudhuru. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu, iwe muumini asiye muumini, kama ilivyoanza Bakara mwanzo kule, ya ayuha nasu, enyi watu, kwa sija akaona mtu sio muumini shaitani hana madhara, la, huyu hachagui. Na mwisho au katika suratu Yasin, hiyo ilikuwa nambari 5, surati Yusuf, Yasin nambari 60 aya. Allah anatuuliza alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Na mwisho katika Zukhruf, wala yasuddannakum shaytana, asikuzuilieni, asikupotezeni, akakuzuilieni kujifanya mambo ya khairat, innahu lakum aduwwun mubin. Tazama aya zote hizo, innahu lakum aduwwun mubin, illa shaytana lil insani aduwwun mubin. Ndio maana Allah katika ibada ya hija kuna mahali anaambia mahujaji lazima mpite mkapige mawe, na falsafa ni wewe kujitenga, ni wewe kupambana, ni wewe kupiga vita mbinu, hatua za kishaitani katika maisha yako, kama alivyofanya Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kapata ndoto, anamchinja mwanao, kamwadithia mtoto. Mtoto ni mcha Mungu, anajua baba yake ni mtume, hawezi kuota ndoto za kishaitani. Kabla ya abati fa'al bima tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Hii ni amri. Satajiduni insha Allah minas sabirin, mimi nitakuwa ni mwenye subra katika kukupa wewe nafasi ya kutekeleza agizo. Anapewa mtihani miaka 80 na anampata mtoto wa kwanza, na anajulikana mtoto mbele ya baba au wazazi. Wengi ni wazazi hapa. Tumefitinishwa mpaka mitaani, tumefitinishwa mpaka na majirani, tumefitinishwa mpaka na watu wetu wa karibu kwa sababu ya watoto. Ibrahimu anaambiwa mchinje, basi akajisalimisha. Falamma aslama watallahu liljabin, alipojisalimisha kutekeleza agizo, na tayari ameshamlaza kifudifudi, na ni mbinu kaitumia mwenyewe ya mwanangu, nataka ulale hivi ili wakati nachinja macho yetu yasigongane, sitoweza. Yageuka.
Tayari mtoto katii na baba ana kisu mkononi. Sheitani kaja, kwa mujibu wa wanawachuoni, anaambia we mzee nini bwana, mtoto wako wa kwanza tena peke yake umempata uzeeni, mimi ndo niliye kuonyesha unachinja bwana, si wa hai waacha. Ibrahim akawa anamrembea na kumpiga kwa mawe. Anajitahidi kupambana na vikwazo vya kutokutekeleza amri ya Allah. Allah anasema alipotekeleza agizo tukamwita sisi, kad saddakta ruya, umeshasadikisha na nini, wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia. Anasema Allah mahali pengine kwa kichinjwa kitukufu. Wewe unapokwenda pale unapiga mawe, akili yako na fikra yako isiwe kwenye ule mnara au video ambavyo unapiga katika maisha yako. Amekuathiri vipi shetani? Amekupoteza vipi? Amekutelezesha namna gani? Na je, ni kweli unapambana? Ni kweli unachukua hatua au umekuwa ni mateka? Shetani ana khutuwat kama tulivyoona katika aya, lakini pia ana wasila. Lakini shetani pia ana madakhil, njia anazotumia kuingia katika mwili wa mwanadamu. Madakhil, vipenyo, wasila ni njia. Lakini pia shetani ana wasawis, shetani ana makaid, shetani ana nazaghat. Kila moja katika hili linahitaji hutuba moja au mbili, lakini leo tutazungumzia kidogo kwenye mambo ya khutuwat, tena kidogo sana kwa ufupi. Katika khutuwati shaitania au turuq, mmoja tazyinu amalul batil, kuwapambia watu matendo ya batil, faraahu hasana, wakayaona mazuri. Hii ni moja katika turuki shaitan. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, hiyo ni njia yake. Anatupambia katika kutupoteza sisi na kutuangamiza. Anatupambia matendo batil yanaonekana ni mema, yanapata sapota, yanapata washangiliaji, yanapata watazamaji, yanapata waungaji mkono, hali ya kuwa watu wanafanyaje? Wanapotea. Rudi katika Suratul Namli, Suleimani kafika pahali anakagua jeshi. Kufika kwenye majini, wanadamu wako sawasawa, kwenye ndege kuna pengo, mmoja katika viongozi hayupo. Akaweka azma tatu: nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja, au aniletee habari za uhakika kwa nini amekosekana kwenye gwaride. Allah asema muda mfupi katokezea, akaambia bwana mkubwa, ahadtu bima lam tuhit bi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Akamsimulia kisa chote. Nimemkutia mwanamke ni mtawala, ana sauti, ana kiti cha ufalme na anawatawalia watu. Maanu shahida anamwambia wazayyana lahum shaitanu a'malahum tazyin. Licha kuwa anayetawala ni mwanamke, anatawala katika batil, hakuna haki wala uadilifu, lakini shaitani kawapambia jambo lao lile, fasaddahum ani sabili wa hum la yahtadun, kawatoa katika njia ya sawa aliyakuwa wenyewe hawajijui. Mnaotazama katika mitandao ya kijamii, hivi karibuni kuna mkasa umetokezea kwenye ima tarehe 2 au 3, lakini mwezi wa 6, kuna mmoja kakatwa masikio katika hao, waliyadhu billah, ala tuhifadhi na vizazi vyetu, mabaradhuli. Na huyu wallahi ni mtu ambaye jamii inapaswa kulani kwa vitendo mambo yake. Anajitangaza wazi, anajifaharisha, Anataja yale mambo. Hata alipokatwa masikio anasema kilichokatwa ni sikio, kiuno bado kipo na kazi itafanyika. Watu lilasaf wanakwenda wanamkodi, ima kuwatukania watu au kuwashambulia watu, au basi ni fahari tu. Wamepita mabaradhuli kabla yake, walikuwa na ubaradhuli wao, wana aina fulani ya haya na heshima. Hakuna aliyejitangaza, hakuna aliyejinadi, hakuna aliyejitapa, lakini huyu anafanya yote, anatuvua nguo sote. Zanzibar imefika hivi, Zanzibar kuna hali hii, Zanzibar kumbe ndivyo ilivyo. Anasema kilichokatwa ni sikio, lakini bado kiuno anacho, atafanya kazi. Sasa ili tazyinu al-amalu al-batil, kuyapamba shetani matendo maovu, watu wanayaona ni mema. Sayyul akhlaq farau hasana. Ukiacha haya, kuna mangapi ya akhlaki vijana wetu mitaani, mavazi yao, malezi yao, mikato ya nywele. Vijana wengi tukifunua kofia wengine hapo wana viduku, wana videgani, wanajua majina yao, wengine wamesokota. Ni tabia mbovu chafu ambazo Mtume wa Allah mwenyewe binafsi kamsimamisha kijana akamgomba, akamwambia nyoa au kata sawa sawa. Lakini shetani kawapambia vijana. Unamkuta mtu ana mtoto mdogo mwaka mmoja miwili, anapelekwa saluni, anakatwa mikato ile. Tazyinu amalul batil, kuwapambia matendo maovu. Jambo sasa la kuishi na mwanamke kabla ya ndoa au mwanamume kabla ya ndoa ni kitu fahari kabisa, mpaka wazee tunashiriki sisi. Anasema leo nina sherehe ya mtoto wangu, anavishwa pete, pete ya uchumba. Shekhe, pete ya kufungua mlango wa zinaa. Katika Uislamu hakuna pete ya uchumba. Na ikisha kuvishwa hiyo pete kwa magharama, masherehe, watu kualikwa, kisha ule mchumba anakuwa huru kuja kusalimia au kumchukua safari au yeye kwenda kutembelewa wakati wowote, na anaweza kuja mpaka nyumbani, baba akawaachia nafasi, kaja mchumba wake, kaja mwenzake, au akaitwa kabisa, we fulani, we mwenzako, mwenzako amekuja huku. Uzinifu, tazyinu amalul batil, kuwapambia watu matendo machafu, wakaona ndiyo ustaarabu, ndiyo usasa. Tutaishije bwana bila haya? Kijana anashusha suruali kwenye makalio, mwingine katoboa, wa kike anavaa kijora, ndani hakuna kitu, lakini ndiyo style, ndiyo fashion. Na usiingie kwenye mitandao ya kijamii, ni balaa. Uchafu na uchi ndio inaonekana sasa hivi ni dili ya TikTok. Ukitaka viewers, funua sehemu ya uchi wako, fanya jambo la maajabu. Ndani ya dakika 10 15 una milioni, una laki, una nini. Kwa hiyo imekuwa ni dili sasa, uchafu na kujianika kwenye mitandao ya kijamii. Tazyinul batil farau hasan. Inna Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim.
Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi yaghfir lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu bil umuri dunya wa din. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu annahu qad balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa. Ndugu zangu, mambo haya yanahitaji muda. Baadhi ya wanawachuoni hilo wameliita tasmiyatul ma'asiyatu bi asma'il muhabbaba au bi asma'in hasana. Ni mlango anaotumia shetani kuyaita maasiya kwa majina mazuri. Kwa mfano, ukisoma Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu Talbisu Iblis, kataja kule vipi wanawachuoni wanapatikana maduati, kataja makundi kama masufi na wengine, watu wa kawaida, wafanya biashara, wazazi kwa watoto, vipi shaitani anavyovaa magurupu haya. Talbisu Iblis au wiqayatul insan min madakhili shaitan, kama ukurasa wa 56 7 hivi katoa zile turuk, namna gani shaitani anavyoingia katika mili ya watu, katika maisha ya watu. Au kitabu Tahsinatu Rabbaniya min madakhili shaitania, al-insan baina al-ain wal jan, wiqayatul insan min al-jinni washayatin. Hivi ni vitabu vya kisheria vya kisunna, sio mtakwenda kusoma maswali ya aufaq, mambo fi usuli ramli. Lazima utaona mambo ya maajabu ajabu, ili anafaa kumtumia kukuletea pesa, utajiri. Hii ni haramu. Aya zote tumeziona, shetani ni adui. Shetani wa hapa maana huyo jini. Leo ulevi naitwa viburudisho. Tena unaambiwa kwenye tangazo, obey your thirst, heshimu kiu yako bwana. Utakaja na kiu, Coca-Cola ipo, Fanta ipo, vinywaji baridi bwana. Mabruaris, maulevi wanaita nini? Viburudisho. Kwa matangazo na kwenda mpaka kwenye mitandao yetu, redio zetu za Kiislamu na television zinatangaza matangazo ya biashara, kuyaita masia kwa majina mazuri. Mwimbaji, mtu wa manyimbo anaitwa msanii, kazi ya kuimba inaitwa nini? Sanaa. Tena wengine wakasema mimi ni msanii kioo cha jamii, sijui jamii gani. Mwingine akwambia anaona mbali kwa darubini kali, na naam, aliyoyaona ndio haya. Na tunasajishwa na mawaziri wetu wamo humu, makatibu wetu wakuu, maofisa wetu, sekta ya michezo bwana, ajira. Lazima tuhimize, tushajiishe vijana, na vikundi tele vimeundwa katika sekta ya michezo hii, inaingiza mapesa, inaajiri vijana, na watu wamewekeza mabilioni katika kuhamasisha na kushajiisha sekta hiyo, waimbaji, wachezaji, inaitwa sanaa, na vyuo vimetengenezwa vya sanaa. Tasmiyatul ma'siyatu bi asma'il muhabbaba. Mambo ya rushwa, laana Allahu arrash wal murtash, inaitwa nini? Bahashishi. Ustadhi, umeshampatia kazi hiyo, tenda imetangazwa kujenga gorofa, miradi umempatia kwa vigezo tu, lakini unaitoa bahashishi. Ustadhi bwana, mcheza kwao hutunzwa bwana, bahashishi. Takrima, asante.
Riba, interest. Interest. Tasmiyatul ma'siyatu bi asma'i muhabbaba. Hii ni njia ya kwanza, tazyinu amalul batil. Na hapa anapatikana maduati. Soma Talbisu Ibilisi, mlango wa fitna, wanamima. Kawapambia watu, akwambia wewe nini bwana? Huu ni mlango wa radi, mlango wa islaha. Tajilu albayanu an ghairi waqtiha la yajuzu. Kunaona naam, anaeteleza kule radi kavu kavu. Tena kutaja majina ya watu, mama zao, wake zao, kazi zao, mpaka nafsi zao. We una kibamia, we una tungule. Shekhe, dini gani hiyo? Islahi gani hiyo? Bayani gani hiyo? Lakini shetani kawapambia tani kikundi, sisi hatumwachi mtu bwana, hatumcheleweshi mtu bwana. Uislamu huo alikuwa nao nani? Hao wema waliopita ni nani? Shetani kawaingiza hapo, tazyinul batil. Haya mambo ni mengi, nisema kila moja linahitaji wakati wake. Kwa leo tusimame hapa, nitayataja tu yaliyobakia kwa faida, lakini tutakuja kuyachambua tukipata nafasi inshallah wakati mwingine. Hotuba za Ijumaa hizi si za mihadhara wala darsa, mawaidha. Mbili, takbihul hasani. Takbihu yani kuyavuruga au kuyapa sifa mbovu mambo mazuri. Wa tamfiru nasi ani taa, na kuwafukuza watu katika taa. Jambo zuri la dini litatiwa tiwa ila na dosari na watu watalikimbia, wanalikwepa. Tatu, atalbisu, kuivasha haki uongo. Yaani jambo la haki lipo, wanatafuta watu wenye fasaha za kusema wauvashe uongo juu ya haki. Mathalan, unaambiwa bwana, hatuwezi sisi kufunga funga ya Arafa kwa kuangalia kisimamo cha mahujaji bwana, hii haiwezekani, kwa sababu mahujaji wanasimama dhuhuri, na dhuhuri kule China ni usiku saa 6. Maisha China hawatoipata Arafa. Wewe aliyekwambia Arafa ni kisimamo nani? Au watu wafunge kile kisimamo nani? Hadithi zimekuja wazi, funga ya siku ya Arafa. Aliyeamka mwanzo ataingia mwanzo kwenye funga. Kwa nini Ramadhani tunafungaje mpaka iwe Arafa? Haiwezekani. Huyo aliye China hakuna Muislamu hafungi Ramadhani. Kinachofungwa ni siku. Ukiamka unaamka na funga, anayekuja naye anakuwa na funga. Hivyo ndio mtiririko unavyokwenda. Ya dunia yanawezekana, ya dini hayawezekani. Siku ya wanawake duniani inakuwaje? Siku ya ukimwi inakuwaje? Siku ya wafanyakazi, si mmo wafanyakazi humu? Si mnakwenda kushereheka nyinyi dunia nzima, siku yenu imefika. Mbona msemi China leo ni usiku saa 6? Mtu aache mambo haya maajabu ajabu. Hii ndio ile talbisu alhaqa bilbatil, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Namba 4, tadarruju fi tadlili nnas. Shetani ukamata twende ukazini, anafanya tadarruj kidogo kidogo. Maulana Darweshi ndevu hakuchukui tu kunywa pombe, ana akili shetani, anafanya tadarruj. Mfano tausiu fil mubahat, anakufanyia tausiu kwa yale mambo ya mubaha, yale mubaha, mubaha, sigara mubaha, mubaha, unakwenda kwenye mubaha. Natoa mfano, hija ni mara moja katika umra. Mtu anaweza kwenda hija na umra au akaenda mbali mbali, lakini mara moja. Kuna mtu anajisifu, jana nilikuwa naangalia, anasema mimi nimekwenda hija miaka 25. Yaani kaenda hija miaka 25.
Sasa hii ni tausiu almubahat kinamna gani? Ana ndugu zake mimi nawajua, hakuna aliyekwenda hija, bali mama zake hakuna aliyekwenda hija. Sina uhakika wake zake kama kuna ambaye amempeleka hija, lakini mwenyewe havundi. Sasa hii ni tausiu fil mubahat, jambo zuri linafaa, anakufanyia wasa mpaka unachupa mipaka. Mfano mwingine, madude haya. Kuna watu mashallah, new product amechukua, wengine kwenye gari, wengine kwenye nguo, wengine kwenye simu, wengine vyakula, kila mtu na alivyojaliwa. Ikitoka product mpya kachukua, toka mpya kachukua, toka mpya kachukua. Tena kwa nini ukaacha zamani? Basi tu new brand. Lakini ana ndugu zake maskini kula wanaomba. Kuna maskini wamemzunguruka chakula hawana. Shetani kamfanyia tausiu fil mubahat, anafanya israfu kwenye matumizi wakati jambo la msingi lipo. Hiyo ni tadaruj. Mbili, anakuchukua tena tasahul fi shubuhat, yale mambo ya shubha yako huku na huku, yale ikhtilafati za watu, anakufanyia tasahul, unaingia katika tasahul fi shubuhat. Ukitoka hapo, itianu muhakirati dhunub, umetoka tawsifu mubahat, umekwenda tasahul fi shubuhat, unakuja itianu muhakirati dhunub, kuanza kuyafanya madhambi yale madogo madogo, ili dogo ili dogo. Kuna harusi ya mwanao, pigeni dufu, lakini mimi nisichangishwe bwana, mimi simo, mkienda holini mimi simo. Watoto wako Kariakoo, saa 1 mtu ashaingia ndani hapo. Sasa tatizo ni kwenda, sio saa ngapi warudi. Umeanza muhakirati dhunub, arudi saa 1 kule anakokwenda kuanzia saa 8, 9, 10 mpaka hiyo saa 1, unajua amefanya nini? Kwa madogo madogo yanafanywa. Akikutoa hapo shetani anakupeleka kwenye ukuu fi maasiyati wa dhunub, kuingia kwenye maasi sasa, na mwisho kwenye muhulikat. Ndio wengine wakasema wanawachuoni, kwanza unaanza kutazama, kisha inakuja mawasiliano, nipe namba yako, inakuja kuchati mtu mpaka saa 8 9 anaongea na binti wa watu au mke wa watu au mume wa watu. Mwisho inakuja likau, miadi, na mwisho lile gumu na kuwa halipo tena, kwa sababu mshaanza kuchati mwaka mzima, miezi 6. Hebu nionyeshe kichwa chako, msuko wako wa nywele, sigiria uliovaa, hafu lako leo, hebu yameinuka matiti yako, mapicha yanakuwa na maselfie. Mkikutana kuna kipi cha siri? Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najata minan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.